Haya, haya.
Wakamuuliza kati ya Nancy na Eva nani ni mke wako? Akasema mbele ya mzee wa mtaa, akasema Nancy ndio mke wangu, mpaka hata karatasi tuliandikishana chini iko kwa mzee wa mtaa. Sasa mimi nafatana na yeye nini tena? Na uamuzi alishatoa nikaridhika.
Welele, welele, welele. We, Anthony,
Yes sir.
si ulishaambia hata mzee wa mtaa ati Eva ndio mkako, unatafutia Nancy nini?
Gidi ni hivyo, lakini nimeleta patanisho hili, yani niombe msamaha, anisamee kweli mbele huo ni mke wangu, na huwa namwambia mara kwa mara yeye ni mke wangu, hata kama nilifanya hivyo, lakini naomba msamaha.
Ah, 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 ah. Eh. Na Eva na Eva
Nilifanya hiyo kitu kwa hasira na nilifanya kwa kuchanganyikiwa.
Hasira ya nini? Hasira ya chakula.
Hata si chakula Gidi, mambo ni ya makosa vile tulikosana na yeye, lakini
Hebu
Sasa yeye alikuwa
Nancy ni mke, hata kama
onge. Mkikubali kusameana, Josephine atarudi. Hiyo ni sawa?
Hiyo ni sawa.
Haya, tumemaliza kesi. Haya, Bwana John, ambia Josephine maneno ya mwisho tukimalizia patanisho. Tafadhali mwambie.
Josephine, ningali nakupenda sana.
Unanipenda ya kazi gani? Unanipenda ya kazi gani na hata hujajali maisha yangu?
Unajua
Eh?
maisha yako mimi nakupenda zaidi.
Ah, ah. Josephine, ukiambiwa unapendwa, tafadhali kubali tu jamani, wacha.
Gidi sasa mi
Yaani hiyo mapenzi haikuingii, haikuingii hata kidogo. Awino yawa awino.
tabia zake hiyo sasa sioni kama hiyo mapenzi yake ina.
Na kwao ni mbali, amekula mara tatu mara nne ikiendelea,
Ya. Haipana ni mara mbili.
hata kama ni mara mbili
Na pesa kidogo kidogo za kununua nini nini kama almost kama 7000 kuendelea.
basi. Tulia nikwambie, ukiona mwanamke amekula fea yako mara kadhaa na hizo pesa kidogo kidogo vile umesema, huyo ameenda.
Na si angeniambia juu asubuhi tulikuwa tumeongea naye anasema nitume transport nitume
Unaambiwa nini na wewe ushageuzwa Central Bank? Wewe sasa ni Central Bank. Eh?
Najua mimi nampenda sana huyo huyo nampenda sana huyo mama.
Hiyo sasa wewe ni kuchunwa tu, kuchunwa tu. Eh?
Nampenda sana.
Ndio najua unampenda, ndio maana yeye pia anachukua hiyo nafasi ya kukukula. Eh?
Juzi niliongea na sister yake nikamwambia nataka kwenda nyumbani kwao, nikaongea na mama yake nijue sasa venye sasa ni mambo ya.
Masi, habari ya leo?
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Eh?
Kuna jamaa ametutumia SMS hapa Radio Jambo akituambia mlikuwa mmekosana na angependa kukuomba msamaha ili muweze kurudiana.
Eh?
Anaitwa Moses fulani, unamjua?
Eh?
Moses eh?
Alafu?
Sasa anasema angependa muweze kupatana. Hata yuko hapa kwa line. Moses.
Yes.
Hebu ongea na Masi.
Masi, mambo?
Poa.
Habari ya kuamka?
Niko poa.
Oh, mi nimeamua kwenda Radio Jambo juu niko na stress sana.
Stress ya nini?
Unajua mi tulioana, tulielewana, tukaoana na wewe.
Ah?
Ukakam tukastay kidogo, ukaniambia unaenda kuona mama, nikakupea time ukaenda, then I